Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa ZAECA ndugu Albert Ali, ZAECA ingependa kutoa taarifa kwa umma kwamba leo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2022 tumeendelea na awamu ya tatu ambayo ni ya mwisho ya malipo kwa kampuni hizi za pilipili. Kumbuka kwamba ZAECA ilisimamia ulipwaji wa wafanyakazi mbalimbali wa kampuni ya pilipili ambao kimsingi walikuwa wanadai mishahara yao tofauti tofauti. Kwa ZAECA ilisimamia malipo kwa awamu ya kwanza ambayo yalimalizika vizuri, lakini vile vile ZAECA ilisimamia malipo ya awamu ya pili ambayo na yenyewe pia ilipwa vizuri. Sasa leo ZAECA tunakamilisha haya malipo ya awamu ya tatu kwa wafanyakazi wote ambao walikuwa wanadai haki zao katika hii makampuni ya pilipili. Kwa hiyo kwa leo siku ya tarehe 19 tunategemea kuwalipa wafanyakazi 317 ambao kwa ujumla watakuwa ni wafanyakazi kama 726 ambao tutakuwa tumefanya malipo kwao. Kwa hiyo tunachofanya ZAECA ni kusimamia tu malipo hayo ambayo yanalipwa na hayo makampuni na wamiliki wa kampuni ya pilipili kwa hao wafanyakazi ambao wanadai hizo haki zao. Lakini zaidi ningependa kutoa wito kwa niaba ya ZAECA kwa wamiliki wa mahoteli mbalimbali ambayo yanafanya kazi Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, waheshimu haki za wafanyakazi wao. Lakini mwishoni kabisa nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla, wanaposikia, wanapoona, wanaponusa harufu ya rushwa na uhujumu uchumi, basi waje waripoti ofisi zetu. Sasa hivi ZAECA ipo katika mikoa, tuna mikoa mitano, tuna ofisi tano za mikoa pamoja na makao makuu. Kwa hiyo kila mwananchi, na tumefanya hivi, lengo ni wananchi kufika kwa urahisi katika yale maeneo. Kwa tuna ofisi zetu kwa upande wa Pemba kwa mikoa miwili, kaskazini Pemba, kusini Pemba, na kwa upande wa Unguja tuna ofisi zetu kusini Unguja, kaskazini Unguja, pamoja na mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na makao makuu. Kwa hiyo tunawaasa wananchi watoe taarifa za rushwa na uhujumu uchumi kwa kufika katika ofisi zetu kwanza, lakini pia kupiga simu ya bure 113.
Nilikuwa nadai mshahara wa mwezi mmoja ambao ni mwezi wa Februari. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupambania na hatimaye sisi wafanyakazi wa pilipili ambao tulikuwa kweli tunalia kwa sababu ya ile nguvu kazi ambayo tulitoa, mwisho wa siku ni kwamba imekuwa ni muda lakini tumepata haki yetu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Nilistahimili mwaka mzima in short mpaka kupata mshahara. Nashukuru Mungu, namshukuru na Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha tukafanikiwa kupata hizi hela zetu tulizokuwa tukizidai.
Hii ni kazi kubwa sana ambayo iliyofanywa na serikali ya Mheshimiwa Mwinyi, na pia nawashukuru sana ZAECA kwa kazi waliofanya, kwa sababu hii sio kazi ndogo. Angalia umati wa watu uliopo hapa leo, ndo hatima ya watu kuja kuchukua pesa zao zote. Hii ni juhudi kubwa sana iliyofanywa na ZAECA, ofisi ya kazi pamoja na serikali. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais wetu Mwinyi kwa kazi pia aliyoifanya.
Ni mfanyakazi wa pilipili. Nashukuru bosi wetu kwa kutugaia pesa zetu zilizobaki tulizokuwa tunadai. Pia nashukuru kwa ZAECA kwa kutugaia pesa zetu zote. Asante.
Ewe mwananchi wa Zanzibar, kumbuka mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi ni yetu sote. Kwa nafasi yako ulionayo, shiriki kwa kutoa taarifa juu ya vitendo vya rushwa kwa kupiga namba 113 bure popote ulipo. Malalamiko yako yatapokelewa na kufanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria.